Ndiyo bana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo Agosti 30 amefungua kikao kazi cha maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi makao makuu, makamanda wa polisi wa mikoa, vikosi katika shule ya polisi Tanzania TPS Moshi. Na haya ndiyo aliyozungumza katika ufunguzi rasmi wa kikao hicho.
Nimepokea taarifa ya hatua mlizochukua katika jitihada za kuharakisha upelelezi, kupunguza mlundikano wa mahabusu magerezani na vituo vya polisi na kuhakikisha kwamba ile tabia ya kuwabambikia wananchi kesi inakoma. Nami naliunga mkono hili na nawataka mlifanyie kwa haraka sana. Tumepewa taarifa hapa kwamba kesi 1840 zimefutwa, hazikuwa na ushahidi wa maana. Polisi tu katumia crown yake na nguvu yake, kamata, twende, peleka. Na pengine ukute aliyepelekwa akakataa kutoa kitu kidogo, bambi kakosa, mlundike huko, au mmegongana vijumbani huko, unamtafutia engo, unambandika kosa, mbambike huko. 1840 zimefutwa. Hawa ni wanadamu, hatujui wamekaa ndani muda gani, hatujui wamekaa ndani muda gani. Watu 1840. Serikali inalisha jamaa zao kiguna njia, kupeleka chakula, akiumwa, kuhangaika hivyo. Lakini wewe uliyefanya unasikia raha kabisa, nimemkomesha yuko huko. Umemkomesha wewe Mungu, nasikia raha kabisa. Kwa hiyo hapa napo DCI yuko hapa. Nilikuona ukifokafoka juzi hivi. Sasa ile foka isiwe ya mdomo, kafoke na vitendo. Na kikao kilichopita nilitoa maagizo, kabla hukumpeleka mtu ndani, hakikisha umefanya kazi yako vizuri, una ushahidi wa kutosha, ndio unakwenda kumsweka. Lakini umemkamata, hujapeleleza, umeambiwa tu huyo msweke huko ndani. Huo ni mzigo kwa serikali na mzigo kwa familia. Sasa tuyaangalie vizuri haya. Sasa kwa sababu mmeliona na mnalirekebisha, linatia moyo sana. Wanachotaka wananchi ni kuona haki inatendeka haraka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu zilizowekwa. Kwa hiyo niwaombe endeleeni kushirikiana na wadau wengine wa haki au haki jinai ili kuhakikisha mafanikio mlioyapata yanakuwa endelevu katika kulirekebisha hili.